Yes, karibu sana kupitia Nafri Entertainment and make sure unaendelea kusubscribe kupitia chaneli yetu ili tuzidi kukuletea habari mbalimbali kwa ukaribu zaidi. Of course wote tunafahamu moja kati ya taarifa ambayo imezua tanzia hapa nchini Tanzania ni pamoja na taarifa ambayo inahusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava anafahamika kwa jina la Chino Kidd ambaye alikuwa na wenzake siku ya Jumamosi ambayo walikuwa wakitokea kule Moshi kwa ajili ya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya majukumu mengine, lakini walipofika maeneo ya Tanga huko walipata ajali mbaya ya gari ambayo ilipelekea wao kupelekwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu, lakini kulingana na taarifa ambayo imesambaa mapema ya leo kupitia vyombo mbalimbali vya habari ama vyanzo mbalimbali vya habari, taarifa hiyo ilikuwa inasema kwamba kuna mmoja kati ya watu ambao ndiye dereva ambaye alikuwa ndiye dereva wa gari hiyo iliyopata ajali amefariki dunia. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Chino Kidd alishare ujumbe na picha ya huyu bwana ambaye jina lake anafahamika kwa jina la Nabil, na alishare picha ambazo walikuwa wamepiga pamoja na akaweka ujumbe unasema kwamba da my G, siwezi kuongea sana ila naamini Mwenyezi Mungu atakuweka sehemu salama na nazidi kukuombea sana mwanangu, na ndoto yako kubwa iliyosababisha mpaka tukapanga mipango mingi ilikuwa ni mtoto wako kipenzi uliomwacha, na kuahidi hatopata shida kabisa ikiwa bado nipo hai. Pumzika salama mwanangu, God knows the best. Alishare ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kulingana na taarifa na ratiba za mazishi ni kwamba tayari Bwana Nabil ameshapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele, na wasanii mbalimbali walifanikiwa kutokea ama kuwepo katika safari yake ya mwisho ili kumpumzisha. Alionekana Pettyman, alionekana Chino Kidd mwenyewe ambaye pia yeye ni mmoja pia kati ya watu ambao alikuwepo katika ajali hiyo, lakini amepata majeraha ambayo hayajamzuia yeye kuweza kufika na kumpumzisha rafiki yake Bwana Nabil. Yote ya yote tunasema kazi yake Mola huwa haina makosa. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Rest in peace Nabil. Lakini pia kumbuka kusubscribe kupitia channel yetu at Nafri Entertainment, like and share.